Baada ya wiki nzima ya taarifa tata kutoka Wizara ya Afya, afisa mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi EACC Halakhe Waqo aliwaamuru maafisa wakuu wa wizara hiyo kufika mbele yake kujibu maswali mengi yanayoendelea kuulizwa kuhusiana na madai ya ufujaji wa kima cha mabilioni ya pesa katika wizara hiyo. Hii leo katibu katika wizara hiyo Dr. Nicholus Muraguri alifika mbele ya wapelelezi wa EACC waliomhoji kwa zaidi ya saa 3. Duru za karibu na mahojiano hayo zimearifu Citizen Nipashe kuwa maafisa hao walitumia stakabadhi zilizowasilishwa na mkaguzi wa mahesabu wa wizara hiyo hapo jana kutaka kujua kima haswa cha pesa kilichotoweka kufuatia mkanganyiko wa idadi iliyotangazwa. Maafisa wa EACC wanaripotiwa kuhoji uhusiano wa Muraguri na maafisa wengine wa wizara hiyo, ikizingatiwa kuwa hapo awali alimtaka mkaguzi wa mahesabu kutimuliwa kwa kile alichokitaja kuwa kuharibu jina la wizara hiyo mbele ya wafadhili wa kimataifa. Mapema hii leo mashirika ya kijamii yaliandaa maandamano dhidi ya Muraguri yakimtaka yeye pamoja na waziri Cleopa Mailu kuondolewa mamlakani kwa ufisadi. Hata hivyo, waandamanaji hao waliobeba mabango na vichwa vya nguruwe walionekana kupanga maandamano hafifu, kwani katika hali ya kuduaza maafisa wa polisi walikuwa wengi kuwaliko. Waliandamana kutoka mahakama za Milimani hadi katika makao makuu ya Wizara ya Afya walipowasilisha mapendekezo yao kwa maafisa katika wizara hiyo.
We want to make sure as civil society that the Kenyan population is relieved of people who think that they can steal our resources with impunity.
Wakati huu wote maafisa wa polisi wakisubiri kuzima ghasia zozote zingelizuka. Licha ya maandamano hayo kukosa uzito kuambatana na idadi ya maafisa wa polisi kuzidi ile ya waandamanaji, waandamanaji hao sasa wanashikilia kwamba hawatolegeza kamba hadi pale matakwa yao yatakapoangaziwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.